Habari wa Tanzania. Leo ni siku nyingine, tunaendelea na zoezi letu la uchambuzi wa masuala ya siasa na maendeleo nchini. Sasa uchambuzi huu wa leo utagusa kwa kiasi kikubwa juu ya hotuba aliyoitoa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, akielezea nia yake ya kutaka urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama chake cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, endapo kama kimpa ridhaa. Nimeisikiliza hotuba ya Mheshimiwa Lissu zaidi ya mara 5. Imenipelekea mimi kuona kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa leo kuzungumza na Watanzania, kuchambua hotuba hii, lakini pia kutoa elimu ni kwa namna gani viongozi wa kisiasa wanavyopaswa watoe hotuba zao hasa kuelekea kwenye uchaguzi mkuu. Kuna mambo matatu makubwa kabisa ambayo viongozi wa kisiasa hasa wa upinzani, kwa sababu jambo hili nimeliona kuna mapungufu makubwa sana kwenye hotuba za vyama vingi vya upinzani. Kuna mambo makubwa matano ambayo leo ninawiwa niyazungumze hadharani na wananchi pia waelewe na vyama pia vipate somo kubwa kupitia mimi. Jambo la kwanza kabisa, hotuba za vyama vya upinzani ni lazima hotuba zao ziwe jumuishi. Naposema jumuishi namaanisha nini? Hotuba jumuishi ni zile hotuba ambazo mambo ambayo unayazungumza kama kiongozi lazima yawe yanamgusa mtu wa mjini na mtu wa kijijini. Lengo la hotuba hizi za vyama vya siasa hasa tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu ni kushawishi watu. Na kushawishi watu lazima uzungumze changamoto zao. Na changamoto zao ni lazima ziwe ambazo zinawagusa kwenye maisha yao ya kila siku. Leo hii mtu akishumundwa akiulizwa changamoto yake aseme kama ile ambayo wewe kiongozi wa kisiasa unaisema. Lakini pia mtu wa Sinza mjini Dar es Salaam akiulizwa aseme changamoto ambayo wewe umeisema kama kiongozi wa kisiasa. Kwimba aseme hivyo, Chilonwa aseme hivyo, lakini pia Dodoma mjini aseme hivyo, Ilala mjini pale aseme hivyo, Posta pia aseme hivyo, Ilemela Mwanza mjini aseme hivyo hivyo. Kwa hiyo tumekuwa tuna changamoto kubwa sana za viongozi wa vyama vya siasa kuzungumza mambo ambayo kimsingi hayashikiki. Binafsi mimi leo niseme tu wazi kabisa kwamba nilipopata taarifa kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu atazungumza na Watanzania, nilitarajia jambo kubwa sana kutoka kwa Mheshimiwa Tundu Lissu. Kichambuzi kwa hotuba ambayo ameitoa Mheshimiwa Tundu Lissu yenye nia ya kumtambulisha yeye kutaka kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ashindane na mgombea wa CCM ambaye tayari ameshaonekana na atakuwa ni Dr. John Joseph Pombe Magufuli, na namna ambavyo Watanzania wengi wanavyomjua na sisi wachambuzi wa siasa namna ambavyo tunamfahamu Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa hotuba aliyotoa Tundu Lissu, mimi kama mchambuzi naona bado kuna utofauti mkubwa sana kati ya kiongozi wa CCM na viongozi wa upinzani. Kuna tofauti kubwa sana. Sasa hotuba za viongozi ni lazima ziwe jumuishi ili kusudi ziweze kushawishi umma. Jumuishi maana yake ni kama nilivyosema. Lakini pia mbali na kuwa jumuishi, lazima pia ziwe zina kila sifa ya kuwatoa watu kutoka kwenye hatua moja ya kiuchumi kuwapeleka kwenye hatua nyingine ya kiuchumi. Kwa maana ni lazima hotuba zao ziwe ambazo zinasababisha watu wapate tonge mdomoni. Mbali na hivyo pia sifa ya tatu ya hotuba ya viongozi wa vyama vya kisiasa ambao kweli wana nia ya dhati ya kuwatumikia Watanzania ni lazima ziwe zina sura ya kitaifa, ziwe zina sura hasa ya kusababisha muunganiko wa kitaifa. Mathalan, Watanzania walikuwa wanahitaji wasikie Tundu Lissu ambaye atakuwa mgombea kupitia Chadema kama chama chake kikimpitisha, atafanya nini kwenye mambo makubwa ambayo tayari serikali ya awamu ya tano imeanza kuyafanya na kuyatekeleza. Kwenye jambo la afya, hivi ninapozungumza mimi kama mchambuzi wa mambo ya siasa na maendeleo, kwenye jambo la afya tayari Serikali imefanya jambo moja kubwa sana hasa kwenye bajeti ya ununuzi wa madawa. Mwaka 2015 kurudi nyuma, bajeti ya madawa ilikuwa haizidi bilioni 21 kwa mwaka. Miaka minne na nusu, miaka mitano, kwa maana kutokea mwaka 2015 mpaka 2020, bajeti ya madawa imepanda kwa kasi ambayo haimithiriki, kutoka bilioni 21 kwa mwaka mpaka bilioni 269 kwa mwaka. Sasa Watanzania walitarajia wasikie kwamba kama yeye akiaminika na chama chake atafanya nini kwenye jambo la madawa hapa kwanza. Hivi ninapozungumza tayari kuna hospitali za rufaa zinafanywa ukarabati nchi nzima, lakini kwa ile mikoa mipya mitano kwa maana ya Geita, Njombe, Simiyu na Katavi tayari kuna fedha zimetengwa na zimeshapelekwa, ziko site bilioni 15. Sasa mgombea yote anayekuja anayejinasibu kwamba anahitaji ashindane na Dr. John Joseph Pombe Magufuli ni lazima aseme kwamba mimi nitafanya zaidi ya haya ambayo yanafanywa. Jambo hilo la afya, kuna uboreshaji mkubwa sana umefanyika. Tuna maabara 28 Tanzania. Kati ya maabara 28, maabara 8 tayari zimepewa hadhi ya kuwa na hadhi ya nyota 3 mpaka nyota 4. Tunaelekea kwenye nyota 5. Nyota 5 kwa maana maabara inapewa cheti cha kimataifa cha uthibitisho. Tunasema kwamba international accreditation. Kabla ya mwaka 2015 hakuna maabara hata moja ambayo ilikuwa ina hadhi hata ya nyota moja. Sasa tunataka mtu atakayekuja kumchallenge Magufuli au kushindana na Magufuli lazima aseme yeye atafanya nini kwenye jambo la afya. Licha ya afya pia kuna jambo kubwa sana la maji ambalo pia wananchi walipenda sana katika hotuba ya Mheshimiwa Lissu, at least au angalau angelizungumza. Tunasema kwamba kabla ya mwaka 2015 upatikanaji wa maji vijijini ilikuwa ni asilimia 46 tu na mijini ni asilimia 74. Lakini hivi tunavyozungumza upatikanaji wa maji umepanda sana, vijijini ni asilimia 65 na mijini ni asilimia 80. Lakini sio tu hivyo, kuanzia mwaka 2015 mpaka 2020 kuna miradi ambayo imekwisha kamilika, miradi 289 ambayo imetumia jumla ya shilingi bilioni 336. Mbali na hiyo ambayo imekwisha kamilika, miradi ambayo ipo katika utekelezaji ni miradi 498 ambazo tayari pesa zinakwenda kuendelea kuikamilisha ile miradi ya maji ambayo tayari fedha zimeshatengwa. Hivi ninavyozungumza fedha zimeshaanza kwenda kwa mafungu bilioni 421. Sasa kiongozi ajaye ni lazima aseme yeye atafanya nini kwenye sekta ya maji zaidi ya haya mambo makubwa ambayo Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli ameyafanya. Sasa kuna jambo lingine pia katika hotuba ya Mheshimiwa Lissu amelalamika sana na amelaumu sana kwamba serikali ya awamu ya tano imefifisha diplomasia ya kimataifa. Labda leo pia niseme na Watanzania pia waelewe, kwa sababu pia ni jukumu langu, sababu mimi ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa na maendeleo. Kwa jambo ambalo limeguswa pia ni jambo la maendeleo pia kwa namna fulani. Tunapozungumza diplomasia katika karne ya 21, diplomasia kubwa ni diplomasia ya uchumi. Sasa jambo ambalo amelifanya Dr. John Joseph Pombe Magufuli kubinya mianya ya unyonyaji kwenye sekta ya madini, hii limeleta kelele kubwa sana kimataifa. Na mwanzo diplomasia iliyokuwepo ilikuwa ni diplomasia ya kumnyonya maskini na kumnufaisha tajiri. Sasa kitendo cha Magufuli kuminya kwenye sekta ya madini ambayo ni sekta mama ambayo ilikuwa inatumika sana katika unyonyaji, ndio hizo kelele nyingi ambazo leo hii zimetokea.
Sasa katika sekta ya madini, mwanzo kabisa kwenye mikataba ya mwanzo kabisa ambayo mataifa makubwa yalikuwa yanafurahia sana, ilikuwa ni Tanzania kupata chini ya 3% kwenye ile mikataba ya awali. Hivi ninavyozungumza, mikataba ya madini imebadilishwa kwa kiasi kikubwa sana na Tanzania inapata nusu kwa nusu, tunasema 50-50 win. Na hivi pia tunavyozungumza, tangu mwaka 2018 na 19 kuna masoko ya madini 28 Tanzania, mwanzo hayakuwepo. Kuna vituo vya ununuzi wa madini 12, mwanzo havikuwepo. Mwanzo ilikuwa wawekezaji wanakuja wanachimba wanapotaka, nyie wanapa asilimia chini ya 3, alafu mzigo wote unaondoka. Wao kwao wanasema hiyo ndio diplomasia nzuri, ila kiongozi yote anapokuja, anapo question the status quo, anapotaka abadilishe mfumo, wanakimbia kwenye diplomasia. Sasa lazima rais ajaye aseme kwamba yeye kwenye mikataba ya madini atafanya nini. Mimi kama mchambuzi nitarajia Lissu kwenye hotuba yake aseme mikakati ya kukomaza diplomasia ya uchumi na sio diplomasia hii ya kuchekeana chekeana bila pesa.